Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Kwa hiyo unajua unajiuliza, mwenye tabia moja na sisi, mimi na tabia gani? Mimi ni mtu wa kukatakata tamaa sana. Kingine, mimi ni mtu wa kukwazika haraka. Kingine, mimi ni mtu ambaye yani nikifanya jambo mara moja mara mbili hajaenda, naliacha. Elia naye alikuwa na tabia sawa na wewe. Safi. Anakuja anasema hivi, akaomba kwa bidii. Bidii ni nini? Kufanya jambo bila kuchoka mpaka likupe matokeo uliyo yatarajia. Kwa hiyo Elia alikuwa na matarajio gani? Anaomba mvua isinyeshe. Si ndio? Kwa nini mvua isinyeshe? Walimuudhi. Imagine jamaa walimkera tu. Ili tu ujue kama alikuwa kama wewe. Kwa hiyo kumbe mwenyekiti wa mtaa anaweza kukuudhi. Anaweza kukuudhi mwenyekiti wa mtaa. Ukafanya tukio kama ukiwa na nini? Na bidii. Jamaa walimuudhi tu, walikuwa wamwabudu Mungu wake. Jamaa akasema, kwa kuwa mmeniudhi, nafungia mvua, mtapata njaa. Akaenda mlimani, Baba, katika jina la Yesu, mimi Elia mtumishi wako naifunga mvua isinyeshe kwenye nchi hii. Nchi nzima inapitia mateso kwa sababu ya mtu huyu. A normal guy as you are. Mtu kama wewe ulivyo. Hebu waza, jamaa alikuwa na hiyo guts kiasi gani, alikuwa na hiyo imani kiasi gani? Like nina uhakika naenda mbele za Mungu kuomba kwa bidii. Ili nini? Mvua isinyeshe. Biblia inakueleza Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na sisi, lakini akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha kwa miaka 3.5. Kwa hiyo kumbe kuna mradi wangu mahali hauendi. Aha. Elia aliomba kwa bidii. Ni nini? Fanya zaidi kuliko wengine. Bidii ni nini? Kufanya jambo bila kuchoka mpaka nipate matokeo fulani. Kwa naenda, Baba, katika jina la Yesu, huu mradi Bwana, sitaki ufe mikononi mwangu. Hii biashara Bwana, siko tayari ikafe mikononi mwangu. Nakataa katika jina la Yesu. Hii biashara itakufa katika jina la Yesu. Hii biashara itakufa katika jina la Yesu. Unaomba dakika 10 za kwanza, unaona mbona bado haianzi kustawi. Unarudi. Bidii na kutaka uongeze muda, kwa kuwa dakika 10 hazikukupa nini? Matokeo. Unaongeza muda mwingine, unaenda nusu saa, katika jina la Yesu. Hii biashara na kutamkia utastawi katika jina la Yesu. Utastawi katika jina la Yesu. Kama ni ndoa, Bwana, siko tayari kuingia kwenye list ya watu wanaoachika. Nakataa kuachika kwa jina la Yesu. Nakataa kuachika kwa jina la Yesu. Namkamata mwanaume kuanzia sasa, hata niacha kwa jina la Yesu. Unamtaja jina lake fulani, hautaniacha kwa jina la Yesu. Kwenye chumba cha nini? Kwenye chumba cha siri. Bidii ndio inayorekodi hayo. Huko nje wanasikia? Mtaani wanajua. Unasikia mwanaume anasema, jamani, hata kama jamani ndio anakomwe, hata kama ndio anachogo, lakini jamani ni acha tu sasa niishi naye, nitafanyaje? Unasikia mama fulani, usi unanikera bwana. Unajiuliza jamani, ndio wewe uliyeniambia sifai. Leo nakwambia usi unanikera bwana. Spirit tunavyokwazana kwazana ni matokeo ya nini? Tatizo la wanadamu ni kwamba wakiomba mara moja, wakiona dalili ya matokeo, wao wanaashumu ndio matokeo yenyewe, wanaacha kuomba. Mambo yanafia hapo. Ndio maana Biblia imekwambia ombeni bila kukoma. Kwa hiyo umeomba tu akaja kuambia mama fulani, sio unanikwaza. Wewe unasemaje? Oh haleluya, nimepokea. Bwana asante umenijibu. Naona leo amerudi na kazawadi. Ameniambia sio namkwaza Bwana. Bwana, sasa nakuambia Mungu, utaona vile nitakavyomhamasisha. Haya, unamhamasisha kwa kumvalia vinguo vya vifupi. Kumbe yule hana hata muda na hivyo, anataka akili. Unajua wanawake wana tabia moja, wanawake wengi, asilimia kubwa, hii ni asilimia kubwa. Wanawake wengi, sijui ni kizazi chetu, sijui hata wa zamani. Yaani wanaamini wao sisi, yani furaha yetu sisi wanaume ni pale wanapokuwa na sisi. Unaelewa? Faraga. Yaani wanaamini mwanaume ukimkera, ukimuudhi, zawadi pekee ambayo utamtuliza nayo faraga. Kitu ambacho sio kweli. Sio kweli. Labda wazee wa zamani mimi sijui, lakini kwa kizazi chetu sisi no. Come with logic, njoo na point, njoo na sababu zinazohamasisha, nikuelewe, niambie vitu vya msingi, nikuelewe. Nieleze, mbona jambo haliendi, shida ni nini? Unajua baba fulani jamani, baba. Nipe sababu hivi vitu kwa nini haviendi, unaniambia baba fulani jamani. Wanaume wengine pia kofi kwanza, akajitulize kwanza huko. Sasa sio unampiga mtu kwa sababu nabii alisema kofi vu. Ukifanya hivyo utakuwa umekosea. Umeshindwa kuzuia nini? Hasira zako. Amen. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende. Sasa unapokuwa na hasira mpaka unachapa mkeo bwana au mumeo. Kuna watu wanasusa, akikozana na mke wake anasusa na mume wake anasusa. Eti sipiki, nasusa upiki. Nenda kula mtaani. Nasusa, susa, unasusa, susa. Susa. Anaenda mtaani anaagiza chakula. Kwani chakula kizuri shilingi ngapi? Chakula kizuri akizidi 10,000 kwa vyakula vya kawaida hivi, yani wali roast 10,000 haipiti.
Na soda hapo hapo unapata. Tena na maji. Sasa mtu amekukwaza, amesusa, hapiki. Una hela yako hapa. Utabishana naye kelele.